Alivyoona Mtume sio kama mimi na wewe. Si tunaona hata kwenye Riyadhu Salihina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama kuswalisha watu, lakini anasema istawu wa'tadilu, nyosheni swafa na linganeni sawa sawa. Hakuwa anageuka Mtume anaanza kuangalia mwanzo wa safu, anatembea kama vile tunaona misikiti mingine imamu anatembea nyoka hapo, amesogea mbele kidogo, rudi nyuma. Mtume hakuwa hivyo, alikuwa anasema mnaona kibla changu mimi naangalia, msione, hainipite mimi rukuu zenu, sijida zenu, mimi naona nyuma kama vile ninavyoona mbele. Hebu niambie wewe uko kama Mtume? Utakuwa umeona kama Mtume? Haiji kutajwa. Mtume anatajwa kwa siku kiasi ambacho wewe huwezi ukasogea. Hata mke wako anayekupenda hawezi kukutaja mara 20 kwa siku. Msalieni Mtume. Hawezi kutaja mara 20, wa fulani, wa fulani, wa fulani, hamna. Utatajwa kama kuna matukio fulani au waje wakuulize ndio unatajwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mja anayetajwa, hakuna anayetajwa duniani kama yeye. Wewe utakuwaje kama Mtume? Utakuwaje? Haiwezekani. Mifano ni mingi, nikienda nayo hapa kutakucha. Kutakucha. Mifano ya kujua hadhi na daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Namalizia sababu nilisema nitagusia gusia tu. Tupo katika mwezi wa Rajab. Huu ni mwezi wa Rajab, ni katika miezi minne mitukufu. Sijui naeleweka ndugu zangu Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha ya kwamba toka kuumba mbingu na ardhi ameweka idadi ya miezi ni 10 na ngapi? 12. Katika miezi 12 kuna minne ambayo ni mitukufu na utukufu maalum. Sasa Allah akasema kutukuza hii miezi ndiyo dini yenye kusimama sawa. Kuitukuza hii miezi hii ndiyo dini yenye kunyooka, yenye kusimama, yenye kutakiwa. Akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Mimi huwa natetea kila mara kama wanavyotetea mashehe zangu, kama wanavyoendelea kutetea, kama walivyotukuza, kama walivyotulea. Tunatetea kila siku njia ya watu waende peponi, na ndio kazi alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna haja ya kuwapeleka watu motoni. Sasa nakumbusha kitu kimoja tu. Leo tunakuwa dhaifu ibada zingine, sababu watu wameshindwa mambo mengine, wanakuwa wanakimbilia kuungana na kushirikiana na ule ubida uliokithiri wa kuharamisha mambo yote ya kheri. Sijui naeleweka eh? Naomba mzingatie maneno haya, inshallah yana faida kubwa sana kwetu. Huu mwezi wa Rajab toka zamani tukisomeshwa, tukiona, tunajua ya kwamba wazee wetu walikuwa wanafunga. Hawakufunga kwa kujifungia, bali walikuwa na maelekezo maalum. Wanafunga baadhi za siku, na wengine tunajua walikuwa wanafunga mwezi mzima, na wengine wanaendelea mpaka leo. Hili lipo, lakini ni wachache kwa dunia ya leo. Watu wanakuwa wachache wenye kuendelea na ibada hizi. Eti tunaambiwa mwezi wa Rajab hauna lolote lolote, hauna lolote mwezi wa Rajab. Na sisi hatujui tukufuate wewe unayesema mwezi wa Rajab hauna lolote, au tumfuate Mwenyezi Mungu ambaye kasema tutukuze miezi mitukufu, ukiwemo na Rajab ni mwezi mtukufu. Huku kutukuza ni nini? Tutukuze na nini hii miezi mitukufu? Kwa Sikia tu vile alivyosema Mwenyezi Mungu, au tutukuze kwa kufanya mengi ya kheri? Ina maana mwezi wa Rajab una jambo maalum, na kama vile miezi mingine mitukufu ina jambo maalum, twatakiwa tuitukuze. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Annahu an shay'in huwa amru bididdihi, kule kuamrisha kitu, kule kukataza jambo ni kuamrisha kinyume chake. Ina maana kama Mwenyezi Mungu anatukataza tusidhulumu nafsi zetu katika miezi ya Rajab, ina maana anatuamrisha tufanye ya mema mengi. Sijui naeleweka eh? Kwa hivyo huu ni mfano tuzingatie katika miezi hii, tufanye mema, na ikiwemo swaumu pia. Swaumu nayo ni katika kheri, na panasuniwa kufunga swaumu ya Rajab pande mbili. Panasuniwa upande wa baadhi za siku na panasuniwa kufunga mwezi mzima upande wa miezi mitukufu. Kama unawakataza watu hakuna kabisa suna ya Rajab, sawa, basi waambie fungeni tu upande wa miezi mitukufu, muwe na ile nia, mkifunga Rajab mfunge basi mwezi mtukufu, sababu ipo hadithi ambayo inakubalika. Mujibatul Bahili, huyu ni sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mujiba huu akaja wakaongea na Mtume akaondoka. Baada ya mwaka akaja tena kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume akawa ameisha badilika kabisa, amekonda, anakuwa mnyonge. Akamuuliza, ya Rasulullah, sababu Mtume alikuwa hamkumbuki. Akamuuliza, ala taarifni, au nitambue mimi ya Rasulullah? Akasema, sikutambue. Akasema, mimi ndiye Mujiba yule nilikuja mwaka uliopita, amu madhi, nilikuja kwako mwaka uliopita tukaongea kadha kadha. Ah, ndio wewe. Wama ghayarak, nini kimekubadilisha mpaka umekuwa hivi? Akasema, ya Rasulullah, toka tuliachana mimi sijala mchana, nafunga kila siku na usiku silali. Ndio umefanya hivyo? Akasema eh. Mtume akamwambia, walima adhabta nafsaka, adhabta nafsaka, umeadhibu nafsi yako. Unajua, tunapoongea haya maneno ya Mtume tuyapokee kama vile umeadhibu nafsi yako, hajamwambia umefanya dhambi kubwa utaenda motoni. Kuna unaadhibu nafsi yako na umefanya dhambi. Akamwambia tosheka na kufunga shahru sabru, funga mwezi wa subira, yani Ramadhani. Jamaa akamwambia Rasulullah, mimi nina nguvu ya kufunga, nizidishie.